Nashukuru sana.
Umepoteza dhidi ya Simba. Kocha anasema kwamba mchezo wa kwanza ulimwambia kwamba ukuwepo na leo amekufunga furaha yake na wewe upo. Wewe unauzungumziaje?
Mimi naweza kusema kwamba kwanza nimpongeze Musa Mgosi kwa sababu timu yake imeshinda, lakini anaweza kuwa na surprise kwa sababu kamfunga kocha mkubwa, kwa sababu makocha shapita wengi Yanga Princess, lakini yeye amu yake ilikuwa kunifunga mimi. Kwa hiyo mimi nimekubali na naahidi leo kwamba kuna siku mimi nitalipa kabla siondoka Yanga Princess, kwamba lazima nitamfunga Simba ili niweze kulipiza alichokifanya leo Musa Mgosi.
Kwa hiyo kocha mkubwa, na wewe umeingia katika mlolongo wa makocha waliopita, maanake nao walikuwa wanapigwa 5, 7.
Hapana, kwenye mpira unajua kocha ukiwa kocha mzuri kuna kitu ambacho watu wanakitegemea kutoka kwako. Mimi naamini matokeo haya watu wengi wananizungumzia mimi kwa sababu wanajua ubora wangu na wanajua kwamba mimi ndio kocha pekee yake kwenye ligi ya wanawake. Kwa hiyo watu wanapata mwamko kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi leo nimepoteza mechi, nashukuru Mungu, kikubwa uzima, lakini niseme tu kwamba tulitengeneza makosa mengi second half ambayo ameweza kutugharimu. Kwa hiyo hatujakata tamaa kwa sababu mechi bado zinaendelea na ligi bado inaendelea. Mimi naamini tutarekebisha makosa ambayo yamejitokeza leo kuhakikisha ni kwamba mechi zinazofuata tunaweza kufanya vizuri.
Hamko nafasi nzuri ya kushinda ubingwa kwa msimu huu. Mipango yenu iko vipi?
Sisi tumekubali kwa sababu tuko nafasi ya 5 na ukiangalia waliokuwa juu yetu ni kwamba wana pointi nyingi kuliko sisi, lakini tunaendelea kucheza mechi zetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka heshima, tusogee pale ambapo tulipo, tupate nafasi tatu za juu. Naamini hiyo inawezekana, lakini kikubwa mimi nimekubali na nawapongeza wachezaji wangu kwa spirit ambayo wameionyesha. Ilikuwa ni siku mbaya leo kazini, tumeweza kupoteza kwa goli 5, lakini haitufanyi sisi tuondoke mchezoni. Mimi naamini haya leo yamekwisha, tutatengeneza timu tumalizie msimu, naamini na msimu ujao tutakuwa tuko vizuri.
Kwa kikosi hiki ambacho unacho, unaamini unaweza ukaifunga Simba hiki ambacho unacho kwa sasa hivi?
Mimi nafikiri kushinda kwa timu sio kikosi bora peke yake. Mimi nafikiri ni performance katika mchezo husika. Kwa hiyo leo Simba walikuwa na siku nzuri kazini, ndio maana nimesema kwamba wameweza kuibuka na ushindi. Tumeweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumerudi, tumeweza makosa mengi ambayo wametugharimu. Simba wameweza kuibuka na ushindi.